Gea. Doge!
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Ya baada ya dakika zote 90 za mchezo huu wa knockout wa ligi ya JRS Cup kati ya Mauzo Dragon dhidi ya timu ya Manakali Vurba kutamatika kwa dakika 90 bila kufungana, milango ilikuwa ni migumu. Moja kati ya mechi ambazo zilikuwa na mshike mshike mkubwa kweli kweli. Sasa ni mikwaju ya penalti ambayo tunaishuhudia hapa kwenye uwanja huu wa Baba Juma, na penalti ya kwanza akiwa golini golikipa wa Manakali. Penalti ya kwanza anasimama uzi nambari 2 mgongoni, ambaye ni kijana Semedo Jean Pierre ambaye anapewa dhamana na timu ya Mauzo Dragon kwa ajili ya kutafuta kaunti ya magol, akiwa anazo funguo, lakini pia anaweza akafunga aidha akafungua. Moja kati ya penalti ambazo tutakuwa tunazisubiri kwa hamu kweli kweli baada ya dakika 90 kuwa ngumu na mchezo tamatika kwa 0-0. Penalti ya kwanza Semedo Jean Pierre, angalia vizuri De Gea, Semedo, Semedo shindwa penalti ya kwanza, cheza ndivyo sivyo. Semedo anadaka De Gea, anasema hiyo ni moja tu, ni mwendo wa humu tu, na refari Shaban anamwambia kwamba tulia, tulia, unataka nini? Jaribu kumpa maelekezo golikipa wa timu ya Mauzo Dragon Julius Amos Misago. Wanashindwa penalti ya kwanza Mauzo Dragon, na anaenda uzi namba 22 wa timu ya Manakali Vurba Rashid Isaya, uzi namba 22 mgongoni, ambaye anaye mchezaji ambaye ana dhamana ya kucheza penalti ya kwanza. Refa anamwambia weka mpira chini pale, muda ni mwiko sana, muda tulionao. Rashid Isaya uzi namba 22 anajiuliza niweke wapi, pia weka chini pale. Mauzo Dragon Chari ameshinda penalti ya kwanza, na penalti ya kwanza upande wa timu ya Vurba anayodhamana mchezaji Rashid Isaya ambaye anaonekana kuwa beki mtanashati kweli kweli. Rashid anashinda penalti. Huyu ndiye Amos Julius Misago nayemjua mimi. Hey! Huwezi ukawa na matumaini kwa Amos kama bado. Hatari sana ile penalti ya kwanza, pande zote watakuwa wameshindwa. Mchezaji wa pili upande wa timu ya Mauzo Dragon Johnson Saningo, uzi nambari 9 mgongoni, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Makabe Hasira na mmoja kati ya wachezaji ambao wanaonekana kweli kweli. Saningo, kipenga cha moto kinalia, lakini anamwangalia Digea Etulo. Saningo! Wow! Goli la kwanza alikuwa ameufuata, lakini anasema wow, ni humu tu. Cheza vizuri sana Johnson Saningo, anaifungua akaunti ya magol upande wa timu ya Mauzo Dragon na wanapata raha kweli kweli. Mchezaji wa pili upande wa timu ya Manakali Vurba ameenda mchezaji Die Amis, Captain Fantastic, uzi nambari 10 na moja kati ya vijana wa hovyo kweli kweli, anaupiga wa kutosha sana huyu, kwa dhamana ya kucheza penalti ya pili. Amos Julius anamwangalia Die Amos Kimo, 1-1. Sema huwezi kuona ile, nimekuona kwenye darubini kali. 1-1 inasoma Na uwanja mzima unasema anaenda uzi nambari 20 mgongoni, Omari Ali Buni huyu, mwili mdogo, mwili wa kubembeleza, lakini maarifa makubwa zaidi. Anasema sijui niweke kabumbu wapi, subiri tuone. Wakiwa wanaangalia kwa jicho mpaka la tatu mashabiki wa timu zote mbili, lakini walipiga kelele walivyomuona anaingia Buni huyu Omari, uzi nambari 20 mgongoni. Angalia vizuri De Gea. Bun! Shindo penalty. Anayo De Gea Etulo. Penalty ya tatu. Wanashindwa Mauzo Dragon. Bao likiwa ni moja na wameshindwa penalty mbili tari. Masrij maajabu. Sio Masrij maajabu, ni Jean Luc Pasta. Uzi nambari 6 mgongoni. Amepewa dhamana ya kucheza penalty ya tatu upande wa timu ya Manakali Vurba. Subiri tuone Jean Luc Pasta huyu atafanya nini, wakati Julius Amos na captain ya Mauzo Dragon amwangalia. Subiri tuone. Pasta! Cheza Amos! Hii ni mechi ya maajabu hii. Cheza Amos! Mechi ya maajabu. Ayawi ayawi anakuwa sasa kwenye penalti tatu, wameshinda wote penalti mbili mbili. Wameshinda wote penalti mbili mbili, wakiwa wameingiza moja moja. Anashangaa tu Pasta, anajiuliza nimefanya nini wakati jamii inanitegemea. Anaenda sasa Monde Abedi Mkandama. Monde Abedi Mkandama, uzi nambari 7 mgongoni, mzee ambaye anatumia vizuri mguu wa kushoto huyu. De Gea anamwangalia Abed Andama, subiri tuone Monde. Monde cheza nje. Mechi ya maajabu, mechi ya maajabu. Shinda penalty ya 4 Mauzo Dragon.
Hapo sawa.
Haitazima sasa hivi. Toa kamba, toa kamba. Toa kamba. Na anaenda mchezaji wa 4 upande wa timu ya Manakali Vurba, Imani Jean. Matokeo yakiwa ni 1-1, lakini wana faida ya penalty timu ya Manakali Vurba. Uzi nambari 18 anamwangalia Amos vizuri. Imani Jean anarudi nyuma. Iman Kamba, why always me? Anasema respect bro. Anaifuata kamera, anasema soma namba, inasoma uzi nambari 18 mgongoni. 2-1 sasa, ikiwa ni 2-1 kwa faida ya timu ya Vurba. Penalti ya 5 upande wa timu ya Mauzo Dragon, anayozamana sasa Julius Amos, captain wa timu ya Mauzo Dragon. Anaangalia Digea vizuri, anarudi nyuma Digea. Amos Kamba wamisha wrong way.
Matokeo ni 2-2, lakini Vurba wanayo penalti moja ya ushindi, penalti ya kuwapa matumaini. Anaenda mchezaji uzi nambari 17 mgongoni, Suleiman Malik akifunga na mchezo utakuwa umetamatikia hapa hapa. Suleimani Malik amwangalia vizuri Amos, subiri tuone kipenga cha moto kinalia. Suleiman anashinda penalty. Amos Julius, what a penalty! Bado bado huu mpira hujaisha huu, bado bado. Bado kabumbu inaendelea, penalty kick off zinaendelea. Lavi Mutumula anamwangalia Etulo Degea. Lavi, what a penalty bro! Anasema relax, ni mwendo hapa tu, natumia the brain brother. Kamba imo ni 3-2 sasa, wakati timu zote mbili zimeshindwa penalty tatu.
Afanya vyake. Oga pale.
Na hatari Mauzo Dragon bado wako mbele. Subiri tuone chance, last chance upande wa timu ya Manakali Vurba, uzi nambari 3 mgongoni, ambaye ni kijana Masij. Ni nani huyu? Sio Masij. Angalia Mos. Hata penalty kamba. Timo tu anasema ilikuwa ni warm up. Bado mzigo unaendelea, bado mzigo unaendelea. Penalty ya saba upande wa timu ya Mauzo Dragon,
Yani kumache ya mapena ya sapewe nayo unanuma kintu. Nipira hera.
anaenda mchezaji Sunday Kalolo Sunday, uzi nambari 19 mgongoni, na refa anamwambia weka mpira chini pale, show iendelee. Kibenga cha moto kinalia. Sunday! What a penalty! What a penalty! Anasema doze doze, Mabao yakiwa ni 4 upande wa timu ya Mauzo Dragon, lakini penalti ya 7 anaenda kucheza mchezaji Masij Simon Majabu huyu. Kauli zinasikika kwa mbali zikisema Amos, Amos baba, familia inakutegemea Amos. Masij Majabu anamwangalia Amos vizuri. Subiri tuone, wakishindwa basi mchezo utakuwa umetamatikia hapa hapa. Amos, goal! What a penalty! Ameupaisha kwa juu Amos akaenda chini. Aliupaisha juu, golikipa akaenda chini. Nani anaenda kupiga penalty? Anaenda mchezaji nambari 4 mgongoni, Zakaria Lukendo. Siku zote anakuwa sio mpigaji penalty mzuri, lakini majukumu yanawalazimu wenyewe kwenda kupiga penalty. Wakati mashabiki walikuwa wanalia kwamba nenda Carrasco ambaye alishindwa penalty mchezo wa R1 dhidi ya Mauzo Dragon, wakamuimba vibaya sana. Subiri tuone Zakaria atafanya nini. Niliwahi kumshuhudia akishindwa penalty mechi ya Alliance, ilikuwa dhidi ya Mana Kali Vurba. Zakaria, Zakaria, wrong way, wrong way. A big team is a big team bro. Wanafunga penalty, anasema ni humu tu, inapigwa 7, anasema ni humu tu. Super Zack, Super Zack, Super Zack. Golikipa Digea Etulo amepewa dhamana ya kulevo mzani upande wa timu ya Vurba, na huyu naye ataweza kumfunga kweli golikipa wa timu ya Mauzo Dragon ambaye tayari ashamfunga yeye. Subiri tuone. De Gea. Doge! Bado! Bado! Haijaisha mchezo.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.